Libe TZ Learning Desk, subscribe ni Libe TZ mubashara kabisa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bikhair alhamdulillah, ana bikhair alhamdulillah. Tuna mambo machache tu ya kuzungumza, hasa tunapoelezea suala zima la kujifunza lugha mpya. Lugha mpya inahamisha milima. Tunapojifunza lugha mpya tunaongeza namna ya fikra zetu na tunaboresha pia lugha ile ya awali. Lugha ya awali. Ni vizuri kujifunza, yani tunasema kila kitu kipya kinakuongezea kitu kipya, yani kila kitu unachojifunza kilicho chema kinakubadilisha namna ya fikra, namna ya utendaji, namna ya kuwaza, namna ya exposure mbalimbali. Na tunajifunza kweli kwa kuishi, tunajifunza kwa kutazama, tunajifunza kwa uzoefu mbalimbali tunaopata kutoka kwa marafiki zetu, wadau wetu na wote wanaotuzunguka. Ninakukaribisha uweze kusubscribe channel yangu ya Libe TZ. Na wataalamu wanasema the knowledge is might. The knowledge is might. The knowledge is might. Yaani maana yake ni kusema kila unachokifanya katika maisha kina impact yake. Hakuna kitu kinachokuja bila, yani hakuna kitu ambacho unakipata kisiwe na impact, yani kisiwe na fundisho katika maisha. Kwa hiyo chochote kinachokuja katika maisha kinaacha kitu fulani. Kwa hiyo ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ana Simon, ana Kahin min Kigoma, min Tanzania. Alana adrusu lughata arabiyata wa ana alimu lughata arabiyata min televiz YouTube. Ahlan wa sahlan. Lughatu arabiyatu jamilatun wa helwa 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 ya liannani darastu lughata arabiyata mundu indama fi Tanzania. Kwa hiyo lugha, nilikuwa nasema hivi kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha nzuri kama lugha pia nyingine, lakini ni vitu ambavyo kwa Watanzania wengi tumezoea na kusikia kwamba yeyote anayejifunza lugha ya Kiarabu au kuongea Kiarabu ni lazima awe Muislamu. Mimi sio Muislamu. Ana kahin, mimi ni padre. Ana abuna li alkanisati Roman Katolikia, yani ni padre wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo ninahamasisha vijana wengi wapende kujifunza lugha. Wakati fulani nikiwa nchini Misri nilikutana na wadada wawili warembo Waarabu wanaongea lugha ya Kiswahili na nilifanya nao appointment, tukakutana nao sehemu moja inaitwa Zamalek, tukaongea mambo mengi sana, na unaona wana hamu ya kujifunza kitu kipya, na mmoja hajawahi kufika hata Tanzania, mmoja hajawahi hata haijui Tanzania. Namshukuru Jackson Leonard, ndio moja kwa moja unanifuatilia hapo ya kupanda kwenye kona kidogo ya basi. Kwa hiyo lugha ni power. Lugha is, yani language is power. Lugha inakufanya uwe hata na mahusiano ya karibu sana. Nafikiri isingekuwa rahisi sana kuwa karibu na hao mabinti au wadada wa Waarabu tena Waislamu na Kristo padri na makanzu yangu, lakini lugha imefungua mipaka. Thomas Nestor, na kushukuru kwa kufuatilia moja kwa moja hapo. Kama hujawahi kusub Wako alafu subscribe, share link yangu hapo, kuna video nyingi sana, yani mpaka nashangaa kwa nini sijapata subscribers kama 30,000.